Linaendelea hapa jijini Dodoma leo ikiwa ni katika kikao cha 11. Mengi yaliyojiri ni pamoja na serikali kutoa ufafanuzi wa kuwatoa Watanzania wasiwasi kuhusu tishio la uwepo wa baa la njaa licha ya maeneo mbalimbali hapa nchini kuwa na hali ya ukame. Ufafanuzi huu umetolewa na Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba.
Anataka kujua kwamba serikali tumejipanga vipi katika kukabiliana na tishio la upungufu wa chakula nchini kutokana na ukame uliopo. Serikali kwanza tumetenga bilioni 15 kupitia wakala wetu wa taifa NFRA kwa kuendelea kununua mahindi kwa ajili ya kuyahifadhi kwa ajili ya kuja kuyasambaza au kupeleka sehemu ambazo zitakuwa na mahitaji. Lakini pia sasa hivi tumeshawaelekeza wataalamu wetu wamesambaa nchi nzima kufanya tathmini ya kina kujua athari iliyoletwa na mabadiliko ya tabia nchi, hasa ni huu ukame, ili kujua athari iko kiasi gani ili tuweze kuongeza mikakati mingine. Lakini pia tumetenga zaidi ya bilioni 9 kupitia bodi yetu ya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko kuendelea kununua mahindi na mazao mengine kukubaliana na hali hiyo.
Aidha, naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Ramadhani Sima ametoa mikakati ya serikali inayofanya kuhakikisha dhima ya muungano inarithishwa kizazi hadi kizazi hasa kwa vijana.
Serikali inatambua kwamba karibu asilimia 80 ya kizazi cha sasa kimezaliwa baada ya Muungano, na hivyo kuna haja ya kutoa elimu ya Muungano kwa wananchi wote, hususan vijana wa Kitanzania. Elimu hii ni muhimu kwa mustakabali wa Muungano, kwani inaongeza ari ya uraia, uzalendo na kujenga undugu kwa kitaifa kati ya wananchi wa pande mbili za Muungano. Kwa kutambua faida zitakazopatikana kwa kutoa elimu ya Muungano, serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais itaendelea kutoa vipaumbele katika mwaka wa fedha 2019/2020 na imetenga fedha kwa ajili ya kutoa elimu ya Muungano kwa vijana kupitia makongamano na warsha ambayo yamelenga wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya elimu ya juu Tanzania bara na Zanzibar.
Tunaendelea kukuletea yale yote yanayojiri katika bunge hili. Hii ni Maelezo TV, mimi ni Adelina John Bosco.